Kwanza nikashtuka kwanza huyu jamaa mbona kama Michael Jackson ndio karudi au kafufuka au inakuwaje? Lakini sio tabu, ni huyu ni Michael Jackson ambaye ni wa Tanzania hapa hapa. Ni mshikaji ambaye ana copy za Michael Jackson, ni mshikaji ambaye anacheza kama Michael Jackson, kwamba kiasi kwamba hata ukikutana naye hivi ni inakuwa vigumu sana. Hey, bwana sema unafanana sana mshikaji mzee. Inakuwaje mzee?
Unajua mtu ukimpenda yani lazima ufanane naye.
Yeah.
Kwa hiyo unajua mtu ukimpenda lazima ufanane naye, afu unajua nimempenda kwa muda mrefu sana, ushaelewa.
Yeah.
Kitambo sana mimi nilikuwa nampenda Michael Jackson, alafu Michael Jackson unajua ni mtu alikuwa star mkubwa sana. Sisi wote tuko tunajaribisha kumuiga hivyo hivyo. Unajua
Hakuna mtu ambaye alitokea siku moja akasema da bwana unafanana na Michael Jackson sana, alafu kiasi kwamba kama utaweza kufanya kitu kama alichokuwa anakifanya yeye itakupush labda katika sanaa yako hii ya ku dance dance na nini. Hakuna mtu ambaye alitokea kakushawishi au ni wewe tu upendo wako kwa Michael Jackson?
kuna watu wengi washawahi kuniambia hivi eti wewe yani ipo siku utakutana na mtu, ipo siku utakutana na mtu fulani anaweza akakusaidia kwenye mambo yako, kwenye vitu vyako, alafu unaweza ukaongeza tena yani vitu vikubwa sana zaidi. Hata mimi jinsi nilivyo hapo, yani mimi kitu ambacho kinakuwa kinaniponza sana kwa sababu sijapata management yoyote, sijawahi kupata support yoyote, ushaelewa. Kwa hiyo mtu atakuona tu unazunguka barabarani, anakuona eti ah, huyu mbona mimi nimpe tu support ya nini? Alafu hawajui ya kwamba mimi ni msanii, alafu naimba nacheza mimi.
Na dau lako linakuwa shilingi ngapi? Kwa mfano labda mtu ana harusi yake, kwamba leo anamtaka Michael Jackson.
Yani ukini
Eh bana, na show yangu na harusi au na send off au kitu chochote kile.
aha.
Dau lako linaenda mpaka kama shilingi ngapi hivi?
Sema mtu akitaka kunita kwenye harusi,
Au ni mazungumzo, ni maongezi?
pale ni maongezi kwa, lakini ukija kichwa kichwa tu tunaanzia 250,000.
Ase, unakumbuka ni lini umeanza hii sanaa yako kwamba sasa leo naanza rasmi kujitoa kwamba nafanya kazi mimi kama kwa muonekano kwa kuvaa uhalisia wa Michael Jackson ndo naanza shughuli yangu kwamba 1 2 3.
Aha.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani au ilikuwa ni lini na ilikuwaje hiyo situation ya?
Najua 2017 ndo nimeamua sasa, nikasema kwa sababu mimi nilikuwa naogopaka sometime.
Yeah, yes. Yeah.
Nilikuwa nasema sasa hivi mimi hapa mimi siwezi kwanza nikaenda eti hata nikivaa kama Michael Jackson nitembee barabarani ili mtu anione aniambie eti oh, oya wewe si mbona wewe uko kama Michael Jackson njoo ucheze. Alafu naangalia uchezaji wangu bado ulikuwa kabisa ungali chini.
Ulikuwa bado bado na afu na uoga.
Kwa hiyo ulikuwa unanilazimisha nifanye kazi sana, yani ni fight sana. Umeshaelewa, nipige zoezi kabisa.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo wakati nilivyonisikia sasa nikasema hapa hata nikitoka nikicheza mbele ya watu 70, watu bilioni hapa nawachezea watu yani watu kubali kabisa eti Yamoto alikuwa.
Na ilikuwa wapi siku na ilikuwaje situation ya Movo ilikuwa yani the way ndio
Sema nilitoka niliendaga tu dukani nanunua kiredio. Nikasema hapa sasa yani na ili mradi sasa niwe natafuta pesa sasa ya kwenye mambo ya kucheza kama Michael Jackson.
sawa eh.
Nikanunua redio ile kubwa lile, nikaanza kutembea muziki huku unalia barabarani, wakati muziki huku unalia.
Isha kutokea labda siku umealikwa labda kwenye shughuli labda harusi labda,
Watu wananitaga sana sana sana.
na kwa sababu kwa sasa hivi unapita barabarani kama hivi unatembea na redio yako, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo labda?
Nyingi nyingi sana. Unaweza ukafika tu sehemu yani mtu anakuita, mtu mzima tu.
Yeah.
Anakuita anakuambia cheza, unamaliza kucheza anakuambia oya mimi sina hela leo.
Sasa unacheza bila hela, si bila hela.
Sasa mtu unamwamini tu kabisa, unamuona unahisi eti huyu ni mtu mzima huyu. Kumbe tu na yeye yupo mzima. Hivyo unakuta hata machizi tu barabarani.
Ushai kutofautiana na mtu kwa sababu kakuita, umepiga zako show, afu akasema hana, alafu ukaona hapa sio kinyonge, ukaamua kufight naye.
Siwezi.
Kwa nini sasa ushatoa jasho, ushatoa jasho?
Yeah. Yeah, nisikilize.
Eh.
Mimi nikikufanyia kazi, usiponilipa mimi nitakwambia tu blaza, Mungu akuone sana.
Eh.
Kumbuka sehemu uliponipata mimi. Ulinipata yani niko nazunguka kwenye jua kabisa, jua limewaka. Alafu umenifanyia hivi sawa, Mungu akuone. Hivyo ndo nitakubali laki.
Bana Michael, we ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi hapa, mimi ni mtu wa Kigoma.
Eh. Kigoma.
Sisi Wabembe.
Sema nyewe wabishi sana kwa Kigoma.
Wewe unajua wapigaji wa muziki wa wasanii ni wanatokeaga huko wengi. Ukiangalia tu asilimia wasanii.
Eh.
Wasanii special, wasanii maarufu.
Katika okay sawa.
Kuna wengi.
Wewe sikia, wewe katika haya mambo ya team si team Kiba, si team Mondi. Wewe unamkubali nani katika hizo timu mbili?
Yani mimi sema wote ni wasanii.
Na wote wanatoka Kigoma.
Na wote wanatoka Kigoma.
Lakini katika choice lazima uwe na mmoja.
Bwana mimi naweza nikakwambia hivi,
Kwa mfano imetokea leo Alikiba au Diamond wanakuja wote pa. Bwana, mimi nataka uwe dancer wangu. Yaani mimi wewe uwe chini yangu.
Eti Mondi hapa na
Hapa Mondi, hapa Kiba. Wewe unaenda upande gani?
Sasa mimi kwa kifupi tu mimi naenda kwa Mondi.
Unanivunja na keki kachiri kachiri saga, baby kachiri saga kachiri kachiri saga sasa kachiri saga kwani na binu ananimwaga mwaga ananimwaga buka bukongo ananimwaga mwaga tena ikijua ananimwaga mwaga ananimwaga kama vango ananimwaga mwaga. Oh yeah, get them. Oh yeah, get them.
Usisahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Town Tour TV ambayo itakwenda kukupostia vitu kama hivi vizuri, interview kali kabisa kutoka kwa wasanii kibao kibao, wasanii mbalimbali, wanamuziki hawa na watu wa mpira na burudani wote kwa ujumla.